Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mnyama bado anahitaji kukibomoa kikosi cha Young Africans. Mnyama anataka kubomoa ukuta wa Berlin uliojengwa na Young Africans, kwa maana Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Kumbuka hao wote ni mabeki wazao ambao wamekuwa wakihudumu kwenye kikosi cha Young Africans. Wamefanya hivyo mpaka Young Africans ikacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wamefanya hivyo, Young Africans imecheza hadi robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Wamefanya hivyo, wameitoa jasho Mamelodi Sundowns ardhi ya nyumbani na ugenini, na hatimaye kile kilichotokea ndicho kilichoamua hatima ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Na sasa wekundu wa Msimbazi wamebisha hodi kwa Young Africans, wana wao wanahitaji kupata beki mwenye kiwango bora zaidi, huku wakiamini watanyofoa mmoja kutoka pale Young Africans. Tetesi zinasema mnyama bado yupo kwenye mawindo ya kunasa saini ya Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea pale Jangwani kwa wananchi. Malengo ya Simba msimu wa 2024-25 ni wanataka kuwa na beki mzawa mwenye uzoefu mkubwa na mechi za kimataifa, na mtu sahihi wao wanaona ni Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kuziba nafasi ya Inonga ambayo ameachana naye na kutimkia FAR Rabat ya Morocco. Pendekezo la kwanza ni beki mzawa, lengo likiwa itawapa fursa zaidi ikiwemo kusajili beki wa kushoto wa kigeni atakayesaidizana na kina Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia upande wa kulia Shomari Kapombe na Israel Patrick Mwenda. Kwa nini wanahitaji kutengeneza backline ambayo inahusisha beki mmoja mwenye quality kubwa, beki mzawa? Wanahitaji kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya Simba ya kesho, kwa ajili ya mafanikio ya Simba, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza kikosi bora chenye ambacho kitakuwa kina wachezaji wazawa na wageni ambao wana quality inayoendana. Kumbuka pale Young Africans wachezaji wote wazawa wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza wana quality kubwa. Ukimtazama Dickson Job ni miongoni mwa mabeki bora sana, Ibrahim Bacca, Nickson Kibabage, wote hao ni mabeki wazawa ambao wanapata nafasi na muda wa kutosha pale Young Africans na wanatoa kitu kikubwa, na si kwenye michezo ya ligi tu, lakini pia bali kwenye michezo ya kimataifa. Akina Mudathir Yahya Abbas unawakuta pale Clement Mzize. Unaona namna gani Young Africans wameinvest kwenye kusajili wachezaji wenye quality kubwa wazawa, na hicho ndicho kinachowabeba tofauti na timu zingine za ligi kuu ya Tanzania bara. Unadhani Simba Sports Club iwapo atampata Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans, kapteni ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kwenye misimu ya hivi karibuni toka walipoondoka Coastal Union na kujiunga na Young Africans, wanakwenda kupata chaguo sahihi, wanakwenda kupata mtu sahihi wa kwenda kuziba mwanya ulioachwa na Henock Inonga Baka Varane.